Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama baadu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, nina taarifa njema juu yenu kwamba mna imani kwamba wengi mnakumbuka kwamba kila mwaka huwa tunafanya dua kubwa sana la kuchinja. Dua hili tunalifanya kila inapofika ule mwezi wa kuchinja ama ile siku ya kuchinja. Dua hii tunaifanya kila mwaka, na mwaka huu walillahi alhamdu tunakusudia tuifanye tena dua hii, lakini mwaka huu tutachukua watu 60 tu, tutachukua watu 60 tu. Tumeamua tuchukue watu wachache ili tuifanye dua yetu kwa ufasaha na kwa uzuri zaidi. Kwa nini tunakwenda kufanya dua hii ya kuchinja? Kuchinja kuna siri gani? Ukirudi katika kisa cha Nabiillahi Musa alayhi salam cha Bani Israili huko nyuma, kuna mzee mmoja alikuwa na mali sana, mtoto wake alikuwa anakaa nao ambao sio kuwazaa. Mmoja wao akashawishika kwenda kumuua yule mzee kwa ajili ya kurithi mali. Wakamuua mzee wao. Baada ya kumuua, wakaenda kumweka katika mitaa moja ya Bani Israili huko, kisha baadaye wakalalamika kwamba nani kamuua baba yetu. Jamaa wakamwendea Nabillahi Musa alayhi salam kwenda kumpa mkasa ule ili kwenda kutaka kujua nani aliyemuua yule bwana. Musa akaenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akamwambia akawaambie wachinje mnyama, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu al-bakara, Mwenyezi Mungu amekuamrisheni kuchinja mnyama. Jamaa wakashangaa, Musa, tumekwambia habari ya mtu kauawa, watuambia habari ya kuchinja. Akasema Allah amekwambieni mchinje mnyama. Basi akachinjwa mnyama na wakapewa sifa za ule mnyama, na wakaambia baada ya kuchinja itolewe sehemu ya yule mnyama, apigwe nayo yule maiti aliyekufa, atasimama na atamtaja aliyemuua. Ikachukuliwa ile maiti ikawekwa sehemu, mnyama akachinjwa, ikachukuliwa sehemu ya yule mnyama akaenda kupigwa nayo yule maiti, maiti akasimama na akamtaja yule aliyemuua. Hii maana yake nini? Maana yake kwenye ibada ya kuchinja ndio kuna kwenda kuyafumbua yale mambo uliyokuwa uyajui, yale mazito, yale magumu ambayo kwa kweli huyaelewi, unakwenda kuyafumbua kwa ibada ya kuchinja. Na ndiyo maana Nabiullahi Ibrahim alayhi salam alioteshwa kumchinja mwanawe Ismail, inni ara fil manami anni adhbauka, kwamba mimi nimeonyeshwa katika ndoto wewe na kuchinja, fandhuru madha tara, angalia hili jambo. Mwanawe Ismail alayhi salam alikubali, alimwambia ndoto ya mitume ni kweli, tekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha. Ibrahim akamchukua mwanawe akampeleka sehemu ya kumchinja. Kabla hajamchinja, Jibrilu alayhi salam anashuka kutoka mbingu ya saba na kikomboleo cha kwenda kumkomboa Ismaili alayhi salam, akaletewa Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam kondoo aliyenona, kondoo mzuri kutoka wapi? Kutoka katika mbingu ya saba. Bimaana kondoo anakuja kama fidia kwa nani? Kwa Ismail alayhi salam. Kuna siri gani kwenye ibada ya kuchinja, ndugu yangu Muislamu? Watu wengi wamejizuka, watu wengi hawaelewi, watu wengi wamejisahau na swala zima la ibada hii. Ndugu yangu Muislamu, yako mengi na ziko faida nyingi sana za kuchinja, taelezana katika nyakati ambazo zinazokuja. Dua hii ndugu yangu Muislamu, kwa nini tunachinja na hawa wanyama? Wanyama hawa tunachinja kama kafara kwanza, jambo la kwanza. Lakini pili, wanyama hawa wanakwenda kutolewa sadaka kwa mayatima na watakwenda kutolewa sadaka kwa wajane, wale ambao hali zao zimekuwa dhaifu hali, ndio watakwenda kutolewa wanyama hawa. Na tunakusudia safari hii tupate kondoo watano, tupate kondoo watano, ndio kusudio letu hilo. Ndio maana dua yetu safari hii tumetaka watu 60 tu, watu 60 tu katika dua hiyo, awe mwanamke awe mwanamme, awe hapa Tanzania awe nje ya nchi, dua hiyo anaruhusiwa kushiriki. Na dua hiyo anaruhusiwa kushiriki hata kama ni Mkristo si Muislamu, lakini ana shida yake, ana matatizo yake, ana mambo yake, na yeye anaruhusiwa kushiriki katika dua hiyo. Cha msingi afate utaratibu ambao kwamba utakikuwa umepangwa, basi inshallah ataruhusiwa kushiriki katika dua hiyo. Dua hii tutaifanyia katika kituo chetu cha dua kilichopo Majohe hapa Dar es Salaam.
Ndio sehemu ambayo dua hiyo itafanyika. Kwa mawasiliano unaweza ukanipigia kwa namba yangu hii mimi 0713 81 11 mwisho 46, 0713 81 11 mwisho 46. Ama unaweza ukapiga kwa namba nyingine ya mwenzangu ambaye tuko wote katika dua 0788 0748 65 24 46, 0748 65 24 46. Unaweza kutumia namba hizo vile vile ukapata ukapiga na ukaelekezwa namna gani unaweza ukashiriki katika dua hiyo biidhnillahi taala. Kwa hiyo utaratibu ndugu yangu katika imani ndio huo, na mamo ndio utakwenda katika hiyo dua. Hii itafanyika siku ya mwezi 8 na mwezi 9, mwezi 8 na mwezi 9. Lakini hawa wanyama wa sadaka hawa tutakwenda kupeleka kwa mayatima hawa, maana sisi wenyewe hapa tunao, lakini wengine tutaenda kusambaza katika sehemu, tutaenda kutoa baadhi ya vituo jirani, tutaenda kuwagawa hawa mwezi 8, na tutapogawa basi tutapiga picha za video kama hivi ili kuja kuonyesha, kwa sababu mambo yawe hadharani, yasiwe mambo ya siri siri. Lakini siku ya mwezi 9 ndio itakuwa kilele cha dua yetu hapa, na wale watakaoshiriki katika dua hii kingine, licha kujisajili majina yao na si majina yao peke yao, watabidi kama wale watu wa nje ya nchi watume majina yao na watume majina ya familia nzima. Wale ambao wako Dar es Salaam watashiriki wao na watashiriki vile vile na familia zao. Lakini ile siku ya dua wale watakaokuja basi wajitahidi sana kupata vazi leupe, aidha kama kanzu nyeupe mwanamme au mwanamke, basi apate angalau mtandio wa makanga iliyokuwa na rangi nyeupe katika dua hiyo itakayofanyika mwezi 8 na mwezi 9 Dhulhijja. Kwa hiyo usajili kuanzia leo tutaanza kusajili watu, ikifika mwezi ikishatimia majina 60 inakuwa tayari dua hiyo tumeifunga hapo, hatuwezi kuchukua tena watu wengine, na utaratibu ndio huo inshallah. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.